Iliyotaka seneta wa Nairobi Johnson Sakaja kuzuiliwa kuwania ugavana wa kaunti ya Nairobi. Kulingana na Jaji Murima, mwasilishaji wa kesi hiyo Dennis Wahome hakutoa ushahidi wa kutosha kuonyesha kuwa vyeti vya Sakaja ni gushi. Waris Kimathi na mengi kuhusiana na taarifa hiyo.
Kwa Seneta Johnson Sakaja baada ya Mahakama Kuu kutupilia kesi iliyowasilishwa kumzuia asitafute ugavana wa jiji la Nairobi katika kura ya Agosti 9. Jaji Anthony Mrima ameamua kuwa tume ya uchaguzi IEBC haikukosea kwa kuliorodhesha jina la Sakaja katika sajili ya wagombea wa ugavana Nairobi. Kesi hiyo iliyowasilishwa mahakamani na Dennis Wahome ilidai kuwa cheti cha digrii ambacho Sakaja alisema alihitimu nacho kutoka chuo kikuu cha TIM nchini Uganda ni cheti bandia. Hata hivyo, Seneta Sakaja alisisitiza kuwa cheti chake ni halali na kuwa alihitimu na shahada ya sayansi ya usimamizi kutoka chuo hicho cha TIM. Mnamo tarehe 1 mwezi huu, Mahakama Kuu ilikataa kutoa amri ya kusitisha ugombea wa Sakaja kwa madai ya kugushi vyeti, uamuzi uliofuatwa na Mkenya Dennis Wahome kuwasilisha kesi nyingine kupinga uhalali wa vyeti vya seneta huyo wa Nairobi. Katika uamuzi wake, Jaji Mrima alisema kuwa hii siyo mara ya kwanza kesi inawasilishwa mahakamani kutilia shaka uhalali wa vyeti vya elimu ya kiongozi wa kisiasa na kuzitaka idara za upelelezi kuchunguza madai ya vyeti bandia nchini. Sakaja sasa atamenyana debeni na mshindani wake mkuu Polycarp Igathe wa mrengo wa Azimio baada ya wawili hao kukabiliana katika mdahalo mkali uliofanyika Jumatatu usiku. Suala uhalali wa vyeti vya seneta huyo liliibuka katika mdahalo huo na Sakaja alisisitiza kuwa cheti chake kutoka chuo kikuu cha TIM kimethibitishwa na tume ya vyuo hapa nchini na ile ya nchi jirani ya Uganda. Waris Kimathi, Look Up TV, Nairobi.
Hii leo katika